Na tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii umra inapofanywa vizuri inafuta dhambi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fatilizeni hija na umra, vitu viwili hivi vinafuta dhambi. Bali vitu viwili hivi imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kuondokana na ufukara. Uza. Haya ndiyo mambo makuu ambayo mtu anaweza kuyafanya ndani ya ibada ya umra, isipokuwa kuyaeleza kwake ni hizi dakika mbili tatu, lakini kuyatenda kwake yanaweza kuchukua hata masaa kadhaa, kutokana na ule uwingi wa watu ambao mko pale, nyote mpo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, kikubwa ambacho wewe unapaswa kukitambua sio ile kuzunguka, maanake unaweza kuona kama ni ya kawaida, na kama nia haiko vizuri, Allah tustiri, unaweza kujitia hela zako, si ndio? Kuna hela zingine ndio umetoa hela ndio hivi, lakini hilo ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko unavyodhania wewe, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, amri ya mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini ndiyo njia ya wema waliotangulia. Watu wengi wana mwitikio juu ya ibada ya umra, ni jambo jema, lakini hivi vitu havipaswi kutenganishwa. Hija na umra ni fardhi, na hata ukisoma vitabu wanasema alhaji wal umra fardani, zote mbili ni fardhi, zote mbili ni lazima kwetu, ingawa ni jambo jema wala si baya. Mtu anayejiweza aweza kaenda akafanya umra, alhamdulillah, akapata thawabu zake, akapata uwenyeji, akirudi huku anaweka mkakati wake ni kwa ajili ya ibada ya hija. Lakini asitosheke mtu kwa kuwa akafanya umra akadhania kwamba dhima yake upande wa hija haipo. Deni hilo bado lipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali inatakiwa litekelezwe. Kwa maana hiyo, ndugu yangu, unaifanya ibada hizi, kwanza kabisa ujue ile Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuwezesha kufika Makka al-Mukarrama ni dalili njema kwako. Wako watu wana uwezo mkubwa wa kutumia fedha waende kule hata kila wiki, lakini hajajisikia mtu kwenda. Sasa wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekushika mkono ukaenda, heshimu na jali huu uteuzi wa Mwenyezi Mungu kwako. Mbona tunajali teuzi za kibinadamu? Wako watu chungu mzima wamesoma hivi, unapoteuliwa bwana wewe utakuwa ndio mkuu wa wilaya, unajiuliza maelfu ya watu nimeonwa mimi. Unajali bwana, unajituma vizuri, kwa sababu unaona wako wengi ambao wangeweza kuchukua nafasi hii, lakini mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha, si kwa ajili ya fedha zangu, lakini amenipenda, amenitakia mema. Jitambue kwamba uko tofauti, Allah amekupenda, na mapenzi haya yadhihiri sasa ukisharudi hapa nyumbani. Ndugu zetu wengi wanaopata fursa hizi kwa Mwenyezi Mungu hawazitendei haki, bali wanadhalilisha, wanafanya mambo ya ovyo. Nadhani nyinyi mashahidi, watu ambao wenzetu wamejaliwa, mtu kaenda umra karudi, si ajabu pengine akapitia Jida pale akanunua magitaa makubwa makubwa na nini na nini, kuja kuonesha upuuzi wake katika ardhi hii. Ukweli ulivyo, haitakiwi hivyo. Na tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii umra inapofanywa vizuri inafuta dhambi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fatilizeni hija na umra, vitu viwili hivi vinafuta dhambi. Bali vitu viwili hivi imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kuondokana na ufukara. Mwenyezi Mungu anatia mtu baraka katika kazi yake, anatia baraka katika kichumo chake, anatia baraka katika familia, lakini vifanywe kwa ajili ya Allah. Mara nyingi sisi tunazifanya hizi na huenda hazitoi matokeo yanayotajwa kwa sababu tunazifanya vibaya, hatuzifanyi vizuri. Siku moja mtu aliniuliza akasema, kwenye Qur'ani mnatuambia sala inakataza mabaya, Mbona watu wanaswali na mabaya wanafanya? Aliuliza swali hilo. Nyinyi mnasema mtu akiswali, na ndio Qur'ani inasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, si ndio? Mbona watu wanaoswali tunaona wanafanya upuzi ule ule unaofanywa na watu wasiosali? Kaambia ukiona hivyo swala na matatizo. Na kwa kuwa aliuliza swali tukiwa msikitini, nilisema msikiti huu tumejazana watu wengi, aseme mmoja bila kutuongopea namna gani alivyojiandaa toka nyumbani kwake mpaka anakuja hapa, alisema nini njiani, alifanya nini? Kwa sababu katika Uislamu ile kutoka nyumbani kwenda msikitini kuna sunna, yako mambo ya kuzingatia, yako mambo kadhaa ya kuzingatia, ufanye hivi hivi, zikiwemo sala za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uendeje, kwa nidhamu gani, unaingiaje msikitini? Wale wengi mnaongea tu, alifunga nani jana? Alifunga nani? Mwisho mwisho amerudisha lile bao, mara unafuta miguu pale, unaingia, ndio umefika safari yako. Huko njiani hakuna salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, hapo msikitini hakuna hata dua ya kuingia. Unaingia pale msikitini unaswali swala yako kavu kavu kabisa, yani haina urojo wala chochote. Unadhani swala kama hiyo itakuzuia kufanya mambo ya ovyo? Jamani, nyinyi watu wa ukanda wa Dar es Salaam na Pwani mnakula sana samaki gani mzuri sana mzee Amir Hofu? Changu. Changu. Hivyo mchukua changu mpeleke kwa shangazi, changu huyu hana hoho, hana karoti, hana nyanya, hana mwendo kasi, hana nini, ukamwekea pale. Unarudi huko kusali, anakusogezea. Unadhani ukisikia changu ana ladha ndio hivyo atakuwa huyo ana ladha? Maana yake lazima kuwe na viungo vyake vitimie, ndio unapata kitu kamili. Na sala zetu sio ndio hivyo hivyo, kama nikwambia, tunapita tunaongea mambo ya kipuzi tu njiani humo, unatukana watu, hii si fala tu bwana. Yaani ndio mnaenda msikitini hivyo, mnashuka mshaingia msikitini, linakuwa mweni liyezulia la kufutia futia michanga lile. Hakuna dua kuingia msikitini, hakuna istighfari njiani, hakuna nini. Matokeo yake sala ukishaingia, kwa kuwa simulizi yenu hii ya nani kafunga haijesha, unaombea amalize huyu, mtoke nje mlianzishe tena. Tusali katika sura hiyo. Sasa swala kama hizo haziwezi kumkataza mtu mabaya. Basi na hija zetu na umra zetu wakati mwingine zinakumbwa na wadudu aina hii. Tunafanya umra, lakini mtu akirudi anakuwa ndio Firauna dhil autad, anatembea humo mbuga za wanyama na malaya wake yuko pembeni hapa na hawara yake na nini na nini, lakini kafanya umra juzi karudi yule. Alhamdulillah alirudi juzi, wallahi billahi amerudi. Amerudi kivipi sasa? Amerudi kakosa radhi ya Mwenyezi Mungu, amerudi imekuwaje? Mbona yuko vile? Ni dhahiri kwamba amekosa radhi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ibada tusizichukulie hivyo, tusichukulie kwenye uzito wake ule ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupanga. Ndugu unayetaka kufanya umra, zingatia yafuatayo. Kwanza, tia nia mahala husika. Nia ya umra kama zilivyo ibada nyingine inakuwa moyoni, lakini inasuniwa katika ibada ya hija na umra kutamka. Utatamka hivi: nawaitu lumrata, nawaitu lumrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Nairudia, nawaitu lumrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Ukifika hatua hii utasema labbaik allahumma biumra. Narudia tena, nawaitu lumrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, labbaik allahumma biumra, au ukitaka labbaik allahumma umrata. Ukifanya hivyo na kwa kuwa tayari liko moyoni mwako, hiyo ndiyo nia ya umra. Nawaitu lumrata Wa ahramtu biha lillahi ta'ala, labbaik allahumma biumra. Umemaliza. Baada ya hapo uko safarini, kila unapojisikia utakuwa unarudia rudia hii kauli mbiu yetu, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kila unapojisikia inapelekwa pamoja au wewe mwenyewe peke yako. Yani kwa kweli kila unapojisikia huna la maana la kuzungumza jingine, huna maongezi ya dharura, hujisikii kulala, ukiwa upo ni vyema ukiwa safarini kurudia rudia neno hilo, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hii ndio kauli mbiu, neno linalorudiwa rudiwa kusemwa mtu akishanuia hija na au umra. Ndio ile hilo. Maana yake nini? Labbaik allahumma labbaik, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika, nimekuitika. Labbaik la sharika laka, nakuitika Mwenyezi Mungu, wewe huna mshirika. Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, hakika shukrani zote, wan ni'mata, na neema zote, laka, zako wewe Mwenyezi Mungu, wal mulku, na ufalme mkubwa wote ni wako, mie kijitu kidogodogo tu nimekuitika ya Rabbi. Hili ndio neno ambalo kwa kweli linatakiwa lirudiwe rudiwe kusemwa kwa mtu aliyefanya umra. Uradi huu asiuache kila anapojisikia kufanya hivyo, asiuache kila anapojikuta amechangamka. Haina maana hamna kuongea, hamna kuulizana hali, hamna kusema jingine. Kila ukijisikia uradi huu ndio wenyewe, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Unakomea wapi uradi huu? Unakoma uradi huu mara tu unapoanza kuzunguka Alkaaba, ndio mwisho. Yaani ukishajikuta umeingia Alkaaba, unaanza tu kuzunguka Alkaaba au unataka kuzunguka Alkaaba, uradi huu umemaliza muda wake. Ukiusoma soma baada ya hapo, mtu anaweza akakuangalia kuona huyu hakujifundisha nini baada hii, ana hela tu amekuja hivi hivi, eh? Atakushangaa mtu. Yaani uradi huu ni ibada na thawabu mtu anapata, lakini ibada na thawabu mtu anapata ukitekelezwa kwenye utaratibu wake. Tunasema unapoingia Alkaaba, ukianza tu kutaka kuzunguka Alkaaba au kuizunguka, huu uradi umemaliza, usiulete tena. Kwa maana hiyo utaona kwa mfanya umra hizi labbaika zinaishia anapotaka kuzunguka Alkaaba. Yule anayefanya ibada ya hija anatoka hapo anakwenda Mina na labbaika yake, anakwenda Arafat na labbaika yake. Hizi labbaika zitaishia lini? Mwezi 10 anapoenda kupiga mawe Jamarat lile moja, manake mwezi 10 tunapiga moja lile, akenda kuanza kupiga tu basi, na zile zinakoma. Ikumbukwe hiyo labbaika katika umra zinaishia mara tu tunapoanza kutaka kuzunguka Alkaaba, na kwenye hija mara tu tunapotaka kupiga mawe siku ya mwezi 10 kwenye kile kijamarati la Aqaba. Msipige jamarati hii kwa sababu ndio mmebebwa nayo. Hii ibaki hivi hivi inshallah mpaka hapo Mungu atapomaliza ulimwengu wake. Lakini nakusudia kule kuna jamarati nyingine kule mtazikuta. Hatujui, atatueleza Amiri Hofu na Ukti Mayasa kama ni pacha wao wanafanya kazi pamoja, lakini kuna jamarati ikiwa ni ishara ya kupambana na sheitani mkorofi. Pale unatakiwa upambane nayo moyoni mwako, kwa ishara yako na kwa matendo yako. Kwa hivyo tumeona nia ndio hiyo, maanake watu wengi wanapenda nia wajue, waandike neno, unaweza ukalikariri tu nawaitul haji. Sasa swali linakuja, mimi nafanya umra, sio yangu mwenyewe, namfanyia mtu. Nimekuja fanya umra, namfanyia mama yangu, au nimekuja fanya umra yangu, nimepata fursa, namfanyia le wangu. Nia ndio hiyo hiyo, nawaitul umra wa haramtu biha lillahi ta'ala, labbaik Allahu umra. Unataja jina lake yule mtu, labbaik Allahumma umra an amiri khofu, labbaik Allahumma umra an fulani. Usipofanya hivyo itakuwa yako wewe, haitakuwa ya huyo uliomlenga. Nadhani hili lilikuwa ni la kukumbusha wanaosafiri na jamarat. Shekhe Khofu, nia hizi wanafanyia hapa au baada ya kufika? Mnatumia utaratibu gani? Mkishafika au tokea njiani?
Pale
Ndani ya ndege mnahofia kusinzia huku nyumbani au karibu ndani ya ndege?
kisha fika kwenye.
Ndani ya ndege nzuri nzuri sana. Kwa nini ndani ya ndege? Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ya hija na umra ameainisha vituo, wanaotoka upande huu wasivuke hapa bila nia, wanaotoka upande huu wasivuke hapa bila nia, wanaotoka upande kadhaa. Sasa bahati mbaya sisi tunatokea mashariki, hatuna pointi iliyokuwa moja kwa moja tukija kwa njia za anga, ila iliyokuwa karibu na sisi inayofanana na sisi ni muda mfupi kabla hatujatua. Ukishamaliza kutua ushaivuka. Ndio maana inatolewa tahadhari na viongozi wetu, tunakuwa standby, tushavaa kabisa, au tukikaribia tunavaa. Ukifika pale unatanabaishwa bana, jamani, tunaingia miqat. Na nashukuru hata marubani wetu wanatangazia, jamani, tuna dakika 3, 4, 5 tutaingia mahala pa kutia nia. Mtu kama anajiona hajawa tayari, hajavaa inavyotakiwa, anajiweka tayari. Tunakaririshana hii nia kwa mara nyingine tena, jamani, haya, bismillahir rahim, nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, labbaik allahumma bi umra au labbaik allahumma umra. Basi tumemaliza, ndege inatua, tunafuata taratibu za kiuhamiaji zile, tunaingia kwenye mabasi, tunafika mahotelini kwetu, tunajipanga vizuri, tunatua mizigo. Anataka kwenda msalani anakwenda, anataka kutia udhu upe anatia udhu, kisha tunatoka tunaingia Alkaaba kwa ajili ya kufanya haya matendo. Tukishatoka zetu huku nyumbani, si kwamba ukitoka pale na begi lako na fuko lako Alkaaba umechoka. Hapana, utaingia, utachukua makazi yako, utapumzika. Afya yako kama imedorora utatusubiri mpaka pale itapoboreka, lakini ujue tu mimi madam nimenuia umra, mbele yangu kuna mambo haya, lazima nitufu, nitaswali makamu Ibrahim au karibu naye, nitakunywa Zamzam, nitatembea Safa na Marwa, nitanyoa nywele au kuzipunguza. Nikifanya hayo mbele ya Allah inasomeka nimefanya umra, na kama nimefanya kwa ajili yake na thawabu zangu tayari zipo. Na nikiweza kuilea umra yangu hii baada ya kurudi, sikuiharibu kwa kujivuruga vuruga na matendo mabaya, kwa kujichanganya na matendo ya kihabithi, hapana shaka ni mtaji mkubwa muhimu siku ya Kiyama, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umra ina nguvu ya kufuta dhambi za mja, lakini umra ni sababu ya kupata baraka mtu katika kichumo chake, iwe mwajiriwa, iwe amejiajiri, iwe anafanya kazi za aina yote za halali, Allah hutia baraka ikiwa mtu alifanya umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akishamaliza umra yake mtu pale Maka, kwa kadiri ya muda anaobaki, ni kitu muhimu sana kudumu na swala tano ndani ya msikiti ule. Yeye ni msafiri, je, ana haki ya kupunguza? Hatumshauri kupunguza, sababu ikiwa unaamua wewe kutumia fursa ya usafiri, huruhusi kumfuata mtu anayeswali swala kamili. Maana yake pale Maka utaswali wewe peke yako, ukwepe jamaa.
Hivi kweli uko vizuri we? Watu wanaswali jamaa, we unakwepa, unaendekeza sunna ya msafiri. Hiyo ni ofa tu umepewa. Kama unajisikia kusanya swala, kama unajisikia punguza swala, ila miongoni mwa miko ya kupunguza, usimfuate kuwa imamu wako mtu anayetimiza. Nitapataje fadhila za jamaa? Basi acha hizo fadhila za kukusanya. Ni vyema ukaswali jamaa pale, kwa sababu swala, kila swala utakayeswali pale Makka al-Mukarrama kwa utaratibu unaofaa, jamaa umeswali vizuri, kila swala moja sawa kithawabu, kithawabu sawa na thawabu za swala 100,000 mahala pengine. Adhuhuri moja ya Makka hapa mimi nipige adhuhuri 100,000. Alasiri moja ya Makka hapa kwetu nipige alasiri 100,000 ndio nimfikie. Hizo ni ofa za Mwenyezi Mungu anatoa ili kukutaka wewe ujue kwamba kumbe nikienda Maka mimi nimekwenda nikiwa na mtaji wa maana. Lakini swali letu linabaki pale pale, hivi mabilionea kama watafanya upuzi hawawezi kufilisika? Naam, kufilisika. Thawabu unazozipata wewe pengine hiyo umra, siku ngapi umra mnakaa na watu? Siku ngapi tumeanza? 10. Subhanallah, sala za mwaka mzima. Yaani kwa sababu kila siku ikiwa 100,000, siku moja sala 5. Na hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema kila swala, iwe swala ya fardhi, iwe swala ya sunna, uswalie maiti, na pale ndio bandika bandua. Pale kusalia maiti bandika bandua. Sio kwamba watu tunakufa sana tukaenda kule, wanakufa sana watu kama wanavyoona huku, ila pale unawaona kwa wingi kwa sababu watu wamejiwekea miji mikuu ile Maka na Madina, kutokana na fadhila za misikiti. Mtu hata kama anakaa Kigamboni huko, limemtokea jambo hili, anamwandaa maiti wake, anamleta msikiti mkuu ili kuja kupata thawabu nyingi pale. Sasa usije ukasikia pale ukiwa Maka kila swala lazima usolee maiti chungu mzima, ukaona hii kumbe hapa tunakufa kwa wingi, bora tumalize nikimbie upesi upesi. Usikimbie bwana, kwanza haikimbiliki. Pili, sio kwamba wanakufa sana mahujaji. Watu wa pale umejikia, mtu popote pale alipo anaona maiti wake akiswaliwa msikiti mtukufu wa Maka kuna fadhila kubwa, anamwandaa maiti wake, anavizia adhuhuri, anamwandaa maiti wake, anavizia alasri, anamwandaa maiti wake, anavizia magharibi, anamwandaa maiti wake. Ndio maana pale ni mara chache sana paswalio sala yoyote ya fardhi. Baada ya hapo msisikie kusalia maiti, na sio maiti, amwat, as-salatu ala al-amwat yarhamkumullah, jamani tusalieni maiti, Mungu akurehemni na nyie, kila sala. Sasa isiwatishe watu wakaona lo, ikawa dungwa dungwa, hata mkipewa chakula hamli, la siji ya Rabbi, kesho itakuwa hiyo bwana, haikimbiliki, haikimbiliki. Usikimbie kufa na wala usiombee kufa. Yaani wewe kuwa wa kawaida tu kwa raha zako kwamba nitaondoka kwa muda wako. Usimwombe Mwenyezi Mungu ya Rabbi, Maka ndio kulivyo hivyo, bora niue huku huku. Hiyo sio jambo zuri. Hatujatakiwa katika dini kutamani kifo. Hata kama tunapata shida kule kwetu, shida hata mwenyewe usiombee. Labda kwa sababu za kidini, pengine unateswa, ukiswali unapigwa, ukisoma Qur'ani unafungwa marufuku. Sasa ukaona maisha gani haya, bora Mwenyezi Mungu niue. Naishi vipi? Nakosa muda wa kusoma Qur'ani. Ni naishi vipi? Nikiswali nongwa, bora nife. Lakini kwa sababu zako za kidunia tu ukaomba bora nife, maisha gani haya, ugumu gani huo maisha? Hairuhusiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuwa mmoja wetu akatamani kufa, na wala sio wakati wote kila aliyefia Maka ni mtu wa kheri. Watu wa shari nao pia wamefia kule kule. Unasoma sira we unawasoma kina Abu Jahali, si ndio? Abu Jahali ni wali wa Mungu khabithi. Khabithi kafia wapi? Kiburugwa. Naam, kafia wapi Abu Jahali? Maka. Ndio atapata pepo kwa sababu ya kufia Maka? Abadan. Umefia Maka ukiwa vipi?
Ukifa vizuri nje ya Maka, alhamdulillah. Ukifa vizuri ndani ya Maka, alhamdulillah. Lakini usisababishe wala usiombee. Kusababisha nini? Misimu ya hija kama tulivyosema, misongamano mikubwa. Wewe unatufu, unazunguka Alkaaba, unaona kabisa maelfu ya watu walivyosongamana. Sasa wewe unafanya makusudi, shilingi 100 imedondoka, watakaokote watu wote watakupanda mgongoni wale. Wakishapita wale kama chapati, umekwisha. Kwa hiyo usiombe kufa wala usijisababishie. Na ndio maana tunawahusia kweli, mtu akaenda kule anausema bana, umeona dua nzuri tu hii hapa hii, jitahidi kusoma hiyo dua uijue, lakini mchezo kwa unatufu huku na kitabu chako cha dua, una riski maisha yako. Wako watu wengine kule hawana hofu hiyo. Hatuwezi kutaja watu kwa majina yao, lakini tunatahadharisha mahujaji wetu na wafanya umra wetu. Ogopa sana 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 mahujaji wa Afrika Magharibi na hasa wa Nigeria. Mnigeria maadamu ana watu wake 50 anawaongoza kufanya jambo fulani, haangalii kuna nani pale, atahakikisha wamefanya, mwapishe au watakukanyageni, watakuumizeni. Sasa akikuta wewe na kitabu chako una yumba yumba pale, unakuwa wewe ni sandwich tu, anakusagasaga anaenda na zake. Kwa hivyo hivyo vitu ni vitu utaona kama vidogo vidogo, lakini vina athari yake katika ibada muhimu yako ya umra. Fanya umra kwa ajili ya Allah, hapana shaka utavuna mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi maneno ya matamanio, kila anachokisema ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ametuambia tujitahidi sana kufanya umra za mara kwa mara, hija, umra za mara kwa mara. Vitu viwili hivi vinaondoa ufukara, lakini pia vinafuta dhambi. Kama ilivyo hija yenyewe ya msingi inafuta dhambi, lakini dhambi zinazofutwa ubao unabaki safi. Haijasema hili neno la Mtume Mwenyezi Mungu kwamba ubao ule uliofutwa hata ukiandika kitu kingine hakiandikiki. Ukijichanganya baada ya kurudi ukafanya mambo ya ovyo yasiyofaa, dhambi zitaandikwa tena. Kwa hiyo tusiwe tuna tabia tunaenda kufuta dhambi na ule tunaanza nyingine, tunaenda tunafanya nyingine. Hapana, we kila ukizipata hizo hakisha hizi zimebaki, unajalizia na nyingine na nyingine. Sura hiyo fupi ndio sura inayowakilisha dhana nzima ya ibada ya hija. Ni vyema tuna sampuli ya ihram. Ni vyema kwa kina baba ambao hija na umra inawalazimisha wavae nguo maalum. Ama kina mama ni mavazi yao haya haya ya heshima wanayoyavaa, mavazi ya stara ndio hayo hayo. Lakini kwa wanamume ukishajikuta unaingia katika umra, unaingia katika hija, unavaa vazi maalum. Hilo vazi nalo linaitwa ihram. Moja ya miiko yake, haturuhusiwi tukiwa tumehirimia kuvaa nguo zilizoshonwa zikakizunguka kiungo. Haruhusiwi mtu kuvaa nguo ya ndani, hiyo shuka inakuwa hivyo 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 hivyo. Nadhani inaeleweka maana hivyo hivyo kwa wale watu wa pwani, chukuchuku inaeleweka, inakuwa chukuchuku hiyo shuka, chukuchuku, haitakiwi na kitu kingine ndani kuvaliwa mpaka mtu anamaliza. Sasa kuna baadhi ya watu wale wadogo zangu mimi waliozoea kuvaa jinzi, hata hiyo shuka kwa ujumla wake hajavaa hata taulo, taulo yake ndogo ya hapa tu. Sasa kwa kweli huwa ibada ya umra au na hija kwao inakuwa ni moja ya mtihani mkubwa, na ndio maana kuna utaratibu wa kuwepo mikanda. Mzee mmoja tulimkuta na bukta, tukamwambia vua mara moja. Nitakaje hivi? Kama una henia hakuna mtu anataka henia yako hapa, vua. Akalivua lile. Kwa kweli huo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, ni namna gani unafanya ibada hiyo ukiwa mwanamume umevaa ashakum, huna hata chupi, na uruhusi kuvaa chupi. Shuka yako moja unajifunga, na kama hujazoea kazi inakuwa kwako, na nyingine unajifunika kwa juu, na ukiwa katika msongamano.
Lakini unapendeza, mashaallah, unapendeza. Ama kina mama mashaallah, wao washazoea kuvaa nguo, hata wangeambiwa wavae shuka na ni wangevaa. Sisi ambao tumezoea majinzi, unaambiwa kwa mara ya kwanza uvae kishuka hivi, ndio maana yeye yatengenezwa magumu kidogo. Jingine alhamdulillah, wale wanaokwenda kwa ajili ya Allah, hata hiyo fikra ya kumwangalia mtu hana. Habari zako mwenyewe zinakutosha. Wewe ukiona mpaka mtu anamwangalia mtu mwingine, basi ujue ana agenda zaidi ya moja. Ikiwa una muda wa kumwangalia mtu alivyovaa shuka yake pale, mbona iko hivi? Ukimwona mtu iko hivyo hivyo, ni viashiria kwamba huyo ana zaidi ya, ana umra plus, yani ana umra na kuna mambo mengine yameyapanga. Ni kanuni katika ukiwa akili zako zikiwa zimetarget kwenye jambo fulani, huwezi kushughulika na mengine. Ndio maana Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipokuwa anasomewa na Mtume sallam kizaazaa siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi wa kadha wa kadha wa kadha, ikaandamana na kauli ya Mtume kumwambia kwamba siku ya Kiyama watu watafufuliwa hufatan uratan gharla. Wanafufuliwa watu katika sura hizo tatu, hufatan uratan gharla, wakiwa pekupeku, hana mtu hata ndala, uratan utupo, hana hata nepi. Na kwa wale wanaume imeongezwa gharla, na mazunga yao na magovi yao. Sasa mtu Mama Aisha imemtachi sana sasa, ya Rabbi, ndio kiyama kinavyokuwa fujo yake hiyo. Akasema arrijalu wannisau maa, wanawake na wanaume pamoja, tunaangaliana kihivyo. Anafikiria nitamwangaliaje mzee Abubakari, Abubakari ataniangaliaje mimi mwanawe? Imekuja haraka. Mtu wa Mwenyezi Mungu akamcheka akamwambia, wewe hujasoma kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema yauma yafiru almar'u min akhi. Nani atakuwa na muda kuangalia utupu wa mwenzio? Una hamu ya kuangalia? Ni kweli, wakati wa shida kweli kweli huwezi ukaangalia kitu kingine kabisa kabisa. Wakati wa shida ya kweli kweli huwezi ukaangalia kitu kingine, unakuwa na muda wa kuangalia vitu vingine ikiwa hujalenga upande mmoja. Siku ya Kiyama mtu hawezi kuangalia kitu, hata yeye mwenyewe hawezi kujiangalia. Akiambiwa wewe hujavaa nguo atakataa, sijavaa mie, wallahi hujavaa. Ah, kweli sijavaa. Kwa maana hiyo sasa hizo nguo zinavalika vizuri, lakini wewe inatakiwa ujue tu kwamba huruhusiwi kuvaa nguo yoyote iliyoshonwa ikazunguka kiuno. Umenuia umra yako na kwa makusudi ukavaa nguo isiyokuwa hiyo ihram, utapigwa faini. Kuna tozo nyingi kule, kuna kufunga kuna siku 10, kuna hivi, kuna kuchinja, ziko aina nyingi za tozo kule, faini za makosa mbalimbali. Allah naye ana mamlaka yake ya kuchukua tozo waweze kufaidika maskini wa Maka kwa uzembe wa mtu alioharibu. Lakini pia muda wa kuwa mtu amehirimia hiyo umra au hija, haruhusiwi kwa mwanamume kuvaa hata kofia. Hapa si inaonekana vazi la kiheshima, piga kilemba mtu, lakini inatakiwa kichwa wazi wazi. Umenyoa upara wazi, umepunguza nywele wazi, una nywele nyingi ziwe wazi. Huruhusiwi kwa unafanya ibada hiyo ukiwa umevaa kofia, iwe kichwa wazi mpaka ukifikia hatua ya mwisho kuna kunyoa au kupunguza. Hukatazwi kujifunika mwamvuli. Sababu bahati mbaya kuna baadhi ya wengine wameelewa vibaya. Mtume swalla sallam alipokataza kufunika kichwa, basi wao wanakataa hata kujifunika miamvuli. Mwamvuli utajifunika kwenye hema utakaa, kwenye kijibanda kidogo utakaa, kwenye gari ambayo imefunika unaweza kupanda. Lakini wako ndugu zetu hao, wao hawajifuniki hata miamvuli, wao gari iwe ya wazi juu. Wameelewa vibaya dini. Kilichokataliwa kuvaa kivazi kinachoitwa kivazi cha kufunika kichwa. Lakini miongoni mwa yasiyotakiwa kufanywa kama wameenda kufanya ibada mtu na mkewe, hawaruhusiwi wakiwa katika hali hiyo, kabla hawajamaliza hayo matendo ya kiibada, kutenda tendo la ndoa ni marufuku.
Kwa hiyo kuvaa nguo hizo katika sura hiyo ni marufuku, kujifunika kichwa ni marufuku, lakini pia ni marufuku kufanya tendo la ndoa. Kina mama umarufuku wao kujifunika uso, haruhusiwi kuvaa niqab. Labda ajiridhishe mama huyu kwamba nisipovaa niqab itakuwa nimewapa mtihani hawa wanaume wanaoniona kwa namna nilivyo, wakiniona hakuna cha hija wala umra. Hapo sasa ni dharura avae hiyo niqab ili asisumbue watu. Lakini kama yeye ni wa kawaida kama Binyamkiraru, aende tu hivyo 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 hivyo. Mtihani wake yeye ni kuwa uso wake uko wazi. Lakini pia haruhusiwi mtu kutumia manukato, jirembesha rebesha manukato akanukia na nini na nini mpaka amalize yale matendo. Na hayo matendo tukisema mpaka amalize, usije ukadhani wiki siku 10 zote umra pamoja na msongamano huwezi, yani toka umenuia mpaka umemaliza, sijui pale Jida airport uhenywe muda mrefu. Lakini kama si shughuli zile za kiuhamiaji, umenuia umeenda Maka pale mara moja, kilomita zile kati ya 70 na 80 kasoro kidogo, kati ya Jida na mji wa Maka. Ingekuwa unaenda tu moja kwa moja masaa fulani tushamaliza, masaa matatu nini ushamaliza kila kitu. Kwa hivyo hiyo kukaa na miiko sio muda mrefu. Ukishamaliza umra yako utakuwa unaenda kusali tu Maka ukiwa kama hivyo, kanzu yako, suti yako, kilemba chako, manukato yako. Hii ni miko ya muda mfupi tu toka unaanza kunuia ibada mpaka unapoimaliza. Ukishaimaliza pale, shughuli zako zinarudi katika hali ya kawaida. Kama baba na mama wako pale, wanaweza kuongeza idadi tu, wala haina shida. Tuko pamoja jamani? Kuna nini amekosa? Naam, amekumbusha haruhusiwi mtu katika mazingira hayo kukata kucha wala kuvaa viatu vinavyofunika miguu, nyayo zikafunikwa kama vile mabuti yale manini manini. Na ndio maana sunna ya dini, kabla hujanuia huku nyuma, jiandae kwa mambo yote ya usafi. Kata kucha, punguza sharubu, jiweke sawa, jinukishe, kwa sababu ukishaingia hutoruhusiwa kuyafanya hayo. Yafanye kabla hujaingia kwenye miiko. Nadhani kuna kitu tumekiacha? Hakuna. Kilichobaki kikubwa zaidi, Maka ile ndio inakufanyika ibada ya umra. Ni mji kama miji mingine, kama miji mingine, kwa maana utayakuta majumba ya magorofa, magari ndio haya ya Kijapani, ya Kijerumani, ya Kimarekani, yani dunia ni ya kawaida. Utawakuta polisi, utawakuta wanajeshi, utawakuta wanamgambo. Vitu hivi visikusahaulishe kwa si kama kule tu. Pale ni Maka, ule mji una miiko yake maalum. Ukiwa pale huruhusiwi pale kufanya shughuli za uwindaji, huruhusiwi kung'oa miti pale, wala majani huruhusiwi kuyang'oa ng'oa miti midogo midogo, mimea huruhusiwi. Tunachotaka uchunge heshima ya Maka, wala usiseme si kama kule kule tu. Kutafanana katika yale nilokuambia, pilika pilika za watu ndio zile, huyu anauza, huyu ananunua, huyu anakopa, huyu analipa, magari, polisi, nini, ni binadamu wa kawaida. Lakini ule mji ukiwepo, unatakiwa uchunge heshima za mji ule. Ukikosa heshima na adabu ndani ya mji ule, umepata hasara ambayo namna ya kujifidia kwake itakuwa ni kazi ngumu sana, itakuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo tunawahusia mahujaji wetu na wafanya umra wetu, tuchunge heshima ya ule mji mtukufu wa Maka. Hija na umra zote zinafanyika Maka. Hivi kuna tofauti gani kati ya hija na umra? Tofauti ni kubwa. Anayefanya umra hana ulazima wa kufanya ibada zozote Mina. Anayefanya umra hana ibada ya kusimama viwanja vya Arafa. Anayefanya umra hana ibada inayotakiwa afanye Muzdalifa. Ibada ya umra haina mambo yoyote ya kufanywa Mina wala Muzdalifa wala Arafat, haina vitu hivyo. Kwa hivyo katika ibada ya umra, kifurushi cha umra hakina kulala Muzdalifa, kifurushi cha umra hakina kupiga mawe jamarati zile, piga mashetani sijui. Kifurushi cha umra hakina nini kusimama Arafa wala kulala Muzdalifa wala kupiga mawe jamarati. Umra haina vitu hivyo, na huenda hivi ndivyo vinavyotofautisha kati ya hija na umra. Hija inakutufu vile vile, hija inakwenda Safa na Marwa, hija inakunyoa na kupunguza, hija inatanguliwa na kuhirimia vile vile. Ila utofauti mkubwa kwamba hija inafanywa kwenye miezi maalum, wakati umra unaweza kufanya muda wote. Tofauti nyingine, hija na umra inatofautiana kimajina, hii inaitwa hija, hii inaitwa umra. Tofauti nyingine, hija ina kwenda Mina wakati umra haina. Hija ina kuwepo Arafa wakati umra haina. Hija ina kulala Muzdalifa wakati umra haina. Hija ina kupiga mawe, kupiga shetani jamarati zile, wakati umra haina mambo hayo, haina mambo hayo. Na ndiyo maana watu wasema hii bwana ni hija ndogo, jina la Kiswahili, lakini ukweli umra ni ibada inayojitegemea na ina fadhila nyingi sana. Fanya wingi wa umra kadiri uwezavyo, lakini kubwa kuliko kufanya umra nyingi, fanya hata chache, lakini hizo chache ulizofanya zipe haki yake, ziheshimu, zithamini. Mtu aone tofauti, huyu vipi siku hizi alikwenda umra huyo? Naona siku hizi simuonioni sana pale. Siku hizi hata ukimtania tania utani wa ovyo ovyo ile hawezi kufunguka kama zamani ilivyokuwa. Watu waone tofauti. Sisi tuko pamoja, Amiri Hofu. Hebu tuone hiyo ihram. Ala, umekuja nazo kumbe. Mashaallah.
Hiyo mfungo pamoja.
Eh? Naona hapana. Tukaribishe maswali yanayohusu umra. Mimi nafikiri vya kuwasilisha kwenye umra ni hivi vichache tulivyovisema, ila nyinyi sasa maswali yenu yatatufanya tuone nini hakikueleweka, tuseme sana.